Ijue akili kubwa na akili ndogo. Ijue akili kubwa na akili ndogo. Mtu yeyote mwenye ufahamu sawa sawa huwa anatamani awe ni mtu mwenye akili kubwa. Sasa nimekuletea makala hii ya kwamba ijue akili ndogo na akili kubwa. Moja, akili kubwa ni ule uwezo wa mtu alionao wa akili ya kawaida kabisa wa kutatua vitu ambavyo anakutana navyo katika mzunguko wa maisha na kuwa na maamuzi sahihi. Akili kubwa ni ule uwezo wa mtu alionao, aliyoumbiwa kabisa, ule uwezo alioumbiwa, uwezo wa kutatua mambo ambayo anakutana nayo katika mzunguko wa maisha yake. Inaweza ikakuchanganya kidogo, inakuwaje hapo? Inakuwaje hapo? Nikupe mfano kidogo. Watoto wadogo wanapozaliwa, bado wadogo kabisa, utakuta anachezea makopo, yaani akikaa mahali ufahamu kamtupa sasa na, ukamtuma kwamba nataka nipike ugali wa udongo, atatafuta maji, atatafuta makopo, atatafuta vya kutafuta tafuta mpaka fanikishe lile lengo. Na nasema kwamba umezaliwa nao, Mungu kakuumba nao, umekuja kuharibiwa na mazingira tu yamekuondolea huo uwezo, huo ufahamu, hususan kwa dada zetu. Dada zetu ndo wamepoteza namna hiyo. Wao wamekulia mazingira wakijua wakifikia umri fulani wataolewa. Ule uwezo wa kupambana, ule uwezo ule wamepoteza. Kwa hiyo asilimia kubwa wanakuwa tegemezi. Wanakuwa tegemezi, lakini ukiangalia nyuma walikuwa ni watu wanakukulukakala, kutafutiliza makopo, maji, kupika ugali wa udongo. Ile ilikuwa ni mfano halisi wa maisha utakavyotakiwa kuishi huku mbele. Sasa ulipokulia mazingira fulani yakakupa kutegemea tu kwamba nikikua nitaolewa, ndiyo yamekuharibia ule uwezo wa kujifanyia kazi. Kwa hiyo akili kubwa ni ule uwezo wa mtu aliyozaliwa nao wa kutatua mambo na changamoto zinazomkabili katika mzunguko wa maisha yake. Akili ndogo, mtu mwenye akili ndogo huangalia wakati uliopo tu. Yeye hanaga muda wa kutafakari wakati ujao, itakuwaje, maisha ya mbele itakuwaje. Sasa huyu hata akiwa na haribu mambo ambayo yatafanikisha maisha ya mbele, huwa hajali. Hata akiharibu kitu huwa hajali, akivuruga mambo huwa hajali, akiongea vibaya hajali. Kila kitu yeye anachukulia kawaida, anachukulia poa, msemo wa mitaani, anachukulia poa kila kitu. Sasa huyo huwa anajikuta na haribu mambo mengi ambayo yangemsaidia huko mbele. Huyo ni mwenye akili ndogo, hajui kama mafanikio yanaletwa na akili kubwa, hajui hilo. Yeye ni mtu wa kuvuruga tu, kuchukulia poa kila kitu. Kwa hiyo nivyo uwezo wa mtu alionao, aliyoumbwa nao kabisa, wa kutatua mambo na changamoto zinazomzunguka. Hiyo ndiyo akili kubwa. Ikiwa mazingira yoyote yatakupotezea huo uwezo, jitahidi kutafuta kwa hali na kwa gharama yoyote, na hasa ufahamu huo utaukuta ibadani. Amen.